Mean brilliant.
Hello. Hivi mnajua wadada, yani mkikutana na mdada mjini, unakuta mdada amekusimamia mkono mmoja, yani kaeka pochi, mkono mmoja kaeka hivi. Si unajua pochi akiweka, yani anaweka hivi. Alafu mkono mwingine kachukua kaeka hivi. Unamuuliza dada, dada vipi, mbona hivyo? Anakuambia joto, joto, joto. Unaambia dada, lisali zima umekaa unabaki tu joto, joto. Dada vipi? Joto. Kumbe kanywa kwapa kajichana chana huku jasho likinani, akifanya vile sikia. Kwa hiyo ile maumivu, kwa hiyo inabidi afanye nini? Afanye nini? Akae. Kingine basi, wasanii wetu hawa wanaimba sijui ni muziki nini nini, unakuta msanii anaimba hip hop ngumu, sio hip hop inachana, hip hop inaruka, hip hop sijui inafanya nini, hip hop sijui nini. Hakuna lolote. Sasa si unajua mashabiki wanapenda nini nini? Wale ile anapovua ile koti ile arushiwe sasa lile koti, unajua wasanii wetu wanapenda ile wanavua koti anarusha sijui unasikia hip hop inachana, hip hop sijui inafanya nini, hip hop inachana, hip hop ina nini. Ukimwangalia soma kwapa, hip hop inachana, hip hop inafanya nini, hip hop ina yaani ni aibu tu. Hakuna kutafuta mshabiki mwenyewe huko. Anachukua ile shati na kabisa hip hop inachana, hip hop inafanya nini, hip hop inachana. Hip aibu tupu. Kitu kingine bwana. Nakumbuka sasa hiyo ni nyingine ilikuwa niko la saba bana. Sasa nilipokuwa niko la saba, nikawa ilikuwa ni Jumamosi afu kuamkia Jumapili. Ilikuwa siku yake inayofuata. He, nikasema mimi na nguo moja sichana. Hiyo hiyo yani kila Jumapili ni hiyo hiyo, sirudi nyingine. Nikafua nguo yangu, kanika kwenye kamba bana. Nimeanika nguo kwenye kamba. Ha! Usiku sasa ilikuwa ni usiku kwenye mida kama saa 4, saa 4 inaelekea saa 5 hivi. Mzee akatoka nje. Baba akatoka nje, nikamwambia baba unaenda wapi saa 4? Naangalia angalia kama kuna vitu nimeacha huko nje ili nichukue niingize ndani. Nikamwambia sawa baba, akachukue. He? Umepita muda nikamwambia lakini baba angalia usiende kwa kule kwenye nguo kuna mbwa. Akasema wanaume hatuogopi mbwa. Kaambia haya sawa baba. Mimi yangu mimi macho. Tumekaa hapo na mama. He, baba ameenda kuchukua nguo sasa. He, unapita muda mchache. Nasikia huko nje babangu anatembea kutana na mamangu dia. Hani damu ya majina yo mazuri mazuri. He, niko ndani namsikia baba huko nje. Dia, dia njoo nisaidie. Dia, dia njoo nisaidie. He, nikasema mama, si umesikia kwamba wanaume waogopi mbwa? Dia kufanya nini huko nje? Yaani sasa nyumba yetu yani ukiangalia ngazi za kupanda moja, mbili, tatu. He! Tunamshangaa yani tukashangaa mlango ukasukuma puu. Maana alijibishana mlango kana anajiamini akaenda nje. Anakufungua mlango puu. Mzee akaingia. He! Kuingia. Kaeka ile gauni yangu hapa. Kashika malapa hivi. Kashika malapa hivi. Yaani puta! Yeah! Yaani puta! He! Nikasema baba, si umesema kwamba wanaume hawaogopi mbwa? Mbona sasa unasema yaani puta? Akaingia ndani tukampa siti, tukampa na nani? Maji ya kunywa kanywa. Akamaliza. Amekunywa. Naambia sasa mzee, vipi? Si umesema kwamba wanaume hawaogopi mbwa? Mwanangu, mbwa bwana. Mbwa nikitoka nacho pale mwanangu. Mbwa mbwa. Nikamwambia sawa baba. Tukapita hapo muda muda. Ile mtu akaenda kulala. Sasa kingine baba. Sisi ambao hizi English zetu hizi zinaingiliaga huku, zinatokea huku. Nimemaliza form, unajua form 4 kabisa, unajua kila kitu kiongeleshwa kwa Kiingereza, si unaelewa? Sasa mwenzenu nitoka Bunju. Nimetoka tu hivi, si unajua nini? Niko ninaanza na mimi kupiga ile mapigo ile kwamba na mimi najidai sister du nini, ionekane mzuri mjini hata nifanyie psst. Basi nikakutana na chali wa kama kindi kindi hivi. Tukasalimiana, vipi vipi, safi. Una simu? Nikamwambia mimi sina simu. Akaniambia okay. Poa basi nitatafuta njia nyingine ya kukutafuta. Nikamwambia sawa, mimi nakaa tu Sanawari pale kwenye mataa. Nyumba ya kwanza tu ukiingia hapo hivi ukiniulizia utafanya nini? Utanipata. Wakaniambia okay. Basi siku hiyo niko tu nyumbani nini naosha zangu mavyombo pale nyumbani. He! Na dogo langu anakuja, dada, kuna chori chori anakuita. Nikasema chori chori? Ndo nini hiyo? Akaniambia ni muhindi mweupe mweupe nywele amazing nini. Nikamwambia poa, ngoja niende. Si nikaenda sasa kumfuata.
Nikapewa nani barua, nikashika sasa, kufungua ngeli moja mpaka mwisho. Nilielewa tu pale aliposema Faithful, yani nikaona jina langu tu, kwingine kote sielewi. Sasa nikasema ah, kwa vile Martha si amesoma, kwa nini niteseke? Nikamfuata mama, mama chukua nisaidie kusoma. Mamangu akaanza kusoma. Ha! Kaa kidogo mama kanyanyuka, kasikia pwa pwa. Namuuliza mama nini? Pwa pwa. Yaani unaleta barua imeandikwa I love you na I need you, I miss you, sijui nini, unaniambia hujui kusoma. Unaniambia ni barua kikazi. Pwa pwa. Ah, nikamwambia mama mama mama. Si unaelewa kwamba mimi ndio hivyo tena. Asanteni sana.
Reporting live from the tallest building in Tokyo. Long way from them hallways.
Huyo ndo Faithful, msichana pekee katika hili shindano.